Said.
Salamu alaikum mtazamaji wetu wa New Africa TV, karibu sana katika kipindi chetu kile kile cha Shamra Shamra za Eid Al-Fitri kutoka studio kuja nje katika location mpya kabisa, ili kuweza kujua na kuweza kufahamiana na watu mbalimbali ambao tunaweza kufanya nao vipindi katika maeneo haya ambayo tuliokuwa nayo huku ya nje ya studio. Ni watu tofauti ambao tunaweza tukachukua fikra zao na tukachukua mawazo yao ili kuja kujua kwa namna moja au nyingine. Endelea kuona mtangazaji wako Abdul Jalil Ali leo hapa na kijana wangu hapa ambaye tutahojiana mawili matatu ili kuweze kujua katika namna moja au nyingine kuhusiana na masuala zima ya Eid. Karibu sana, endelea kuwa nasi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Ningependa ujitambulishe, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Abdurrahman Awadh Omar.
Abdurrahman kutokea nchi gani tafadhali?
Natokea Tanzania, mkoa wa Dar es Salaam pale Tabata.
Okay, Abdurrahmani upo ndani ya Sudani hapa na leo kama leo siku za Eid. Nataka tujue kwamba hisia zako kuhusiana na swala la Eid hususan Sudani hapa na ukiwa nyumbani na kwa tofauti gani hasa?
Tofauti sijapata kujua, lakini na hamasa ya kujua zaidi kwa sababu ndio mwaka wangu wa kwanza hapa Sudani. Kwa hiyo na hamasa ya kujua kwamba nione Idi ya Sudani itakuwaje, tofauti yake itakuwa vipi na ile ya nyumbani, kama tulivyozoea kwamba nyumbani tutakuwa tuna spend sana na familia pale nyumbani, kwamba tutakusanyika. Kwa hiyo nipo na hamasa kuona vipi tutakuwa tunajumuika na marafiki hapa chuoni katika kusherehekea hii Idi ya Sudan inshallah.
Okay, maana bado hujaanza kujua kwamba changamoto hapa inakuwa kwa vipi. Okay, toba basi na Eid Fitri umejiandaa vipi katika miongoni mwa maandalizi yako mwenyewe binafsi?
Binafsi inshallah kwa mimi na marafiki zangu inshallah Idi tumeandaa katika kuandaa safari kidogo kama Idi ya pili hivi, ili kuweza kutoka kidogo tukafurahia, kuweza kutalii kidogo Sudani, maeneo ya Sudani ambayo maarufu, kuweza kuangalia maeneo na kutalii ili kusherehekea hiyo Idi, tusikae tu ndani kujifungia, tusherehekee vizuri zaidi.
Okay, nahitaji utume salamu za Eid kwa watu watatu tu unaowapenda ili na wao kama wanakusikia basi moja kwa moja wawe wenye kupata salamu zako za Eid huko walipo. Kisha baada hapo tuwatakie baraka njema za Eid Fitri.
Ayo, napenda kutumia salamu zangu kwa mama Wande Masunga, pia kwa baba Awadh Omar, na pia kwa dada yangu anaitwa Leila inshallah. Ziwafikie.
Basi watumie salamu za Eid.
Eid Mubarak kwenyu wote.
Inshallah, shukrani sana.
Eid Said.
Na mtazamaji wetu wa New Africa TV, kama alivyokuambia kwamba leo katika shamra shamra za Eid Al-Fitri tupo nje ya studio katika location tofauti tofauti ili kuweza kutafuta hisia na maono ya vijana tofauti tofauti ambao tunakutana nao katika sehemu mbalimbali ambazo kama nilivyokueleza, ili kujua fikra zao na hususan kuhusiana na swala zima changamoto wanazopata ya Eid Al-Fitri kwa hapa Sudani na makwao. Hapa kwa mbali namuona kijana mmoja ambaye anakuja ili tuweze kujua naye namna gani. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullah.
Bwana, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Eid Mubaraka.
Taqabbal Allahu minna wa minkum.
Swali langu la kwanza kabisa nataka nijue kwamba naona leo na furaha furaha kidogo ile kuhusiana swala la Eid. Je, ulijiandaa vipi na Eid yetu Mubaraka?
Nimejiandaa vizuri, nimepokea na tangu kabla ya Ramadhani nilikuwa nimepokea vizuri Idi. Alhamdulillah.
Yaani umepokea tu kama kawaida na inawezekana kwamba umefurahi sana kuondoka kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Hapana, sijafurahi kwa kuondoka mwezi mtukufu, ila kwa vile hii ni siku nzuri, ni siku ambayo Idi, yani ni siku ya kufurahi, kwa hiyo lazima tuifurahie.
Tamam. Watazamaji wetu wa New Africa TV hapa wanakuona, lakini pia wanataka kujua katika hii Eid al-Fitri kwa upande wako wewe leo upo Sudani hapa, na bila shaka kwamba kuna tofauti ambayo itaonekana kwamba Eid kuifanyia Sudani na Eid kuifanyia nje ya Sudani, yani katika mji wako. Labda tuambie changamoto gani ambayo unazipata?
Changamoto niseme tumezoea wengi kwamba Idi lazima tukae na familia, tuonane na majirani mbalimbali, ndugu jamaa na marafiki, mama, baba, nani. Sasa ni tofauti na huku. Huku ni marafiki tu wale wale mnaokaa labda chumba kimoja, yani chumba kimoja, nyumba moja, mnaosoma labda chuo kimoja, mitaani huko basi. Zaidi ya hivyo tena ni kama huna hao, ina maana basi yani wewe ni alone inaitwa.
Mimi niseme kwamba sijui nikupe pole, sijui nikupe hongera kwa sababu ni changamoto pia. Okay, mimi nachotaka kwamba utume salamu kwa watu watatu ambao wao ni watu wa karibu kwako, kisha baada ya hapo basi watakie Eid Mubaraka, na kuna namna moja au nyingine nafikiri kwamba zitakuwa nimewafikia salamu zao.
Salamu ya kwanza naomba imfikie mama yangu huko alipo Tanzania. Salamu ya pili mfikie baba yangu, na ya tatu wewe unayeniangalia hapo. Eid Mubarak, taqabbal Allahu minna wa minkum salih al-a'mal. Kullu am wa antum bikhair.
Kulu amu antum bi khair. Shukrani sana ndugu yangu. Na mtazamaji wetu, huyu alikuwa Dhulkifli na ameshatoweka na ametakia Waislamu wote Idi Mubaraka. Na mimi pia nakutakieni Idi Mubaraka. Endelea kuwa na
Eid Saeed.